Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kama kuna swala ambalo linauma moyo ni swala la ulanguzi wa madawa ya kulevya Coast Region na utetesi wa mashamba. Haya masuala mawili yanayomilikiwa na wanasiasa wa national government na county government za Coast Region zitapeleka familia nyingi za Mombasa katika makaburi yao ya mapema. Mashamba ya Mijikenda yanakwenda bila huruma. Familia za Mijikenda zinatupwa nje, zinaachwa, hazina mahali kwa kwenda. Kisa na maana, Mijikenda ni wajinga, hawajasomwa, na familia ambazo wanajiona wao ndio wenye Mombasa wanaona hawa ni watumwa na hawafai kuwa na haki yao. Ni jambo la kusikitisha sana nikiangalia famili za Kigiriama, Kidigo, Wachonyi wanavyodhulumiwa mashamba yao na watu wanaowasaidia kaunti zingine kuja kuwanyang'anya mashamba ni watu wao, makabila yao, Wagiriama wenzetu, Wadigo wenzetu, Waswahili wenzetu, yani wanati wa Mombasa walio katika anga tofauti tofauti ndio wanasaidia kuharibu familia za watu. Alafu baada wakishaharibu familia wanasimama wanaanza kulaumu kabila moja la Wakikuyu kwa kuchukua mashamba ambayo yako Coast Region, ilhali wao ndio wako mstari wa mbele kuwasaidia na makabila mengine. Saa hizi tumeingiliwa na Wakisii, tumeingiliwa na Wabaluya. Mbaluya unakuja unamsikia anasema shamba ambalo liko huko Denyenye ndani ni lake, hajazaliwa hapo, anasema ni shamba lake, ilhali yule ambaye amekaa katika lile shamba kuanzia 1920, miaka 30 iliyopita, 40, shamba si lake, ela ni la Mkikuyu ambaye yuko na Nyandarua, ni la Mkisii ambaye ametoka wapi. Hiyo ndo hali inaendelea, na wanaowasaidia ni wanati wetu. Kuna jambo mimi nikiliangalia nasikitika. Kuzungumza mimi siwachi, kwa sababu sikati tamaa kuwa najua watu wa Mombasa na wa Kenya katika maneno ninayozungumza hayataanguka patupu katika akili tano sita, wawili watatu wataongoka na watajua ukweli uko wapi, kwa sababu ndugu zangu, ignorance ya Wakenya inashinda hata mjinga ambaye hajasoma. Tuko na a lot of ignorance. Wakenya hatupendani. Wakenya tumeuziwa narrative tuambiwa sisi ni watu wa amani. Nenda ukaresearch history, kwa nini walikuja na narrative ya kusema Wakenya ni watu wa peace, utajua ni kwa nini. Kuna jambo mimi mpaka sasa nikikaa nalifikiria na sipati jibu. Kuna hili shamba la university ambayo ile familia ya Moli wananyang'anywa lile shamba. Mtu wa kwanza kugrabu lile shamba alikuwa ni babake Noordin Haji, na baada ya baba kufa, mtoto ameshikilia mkondo ule ule akitumia mataikunsi wa Mombasa kunyanyasa wale watu. Lile shamba wanaolitaka hawana any agreement, any local agreement na family ya Moli, lakini county government, na mimi nilishangazwa sana juzi na Abdulswamad akisema ili shamba tutajenga mukitaka mustaki. Tunajua Kenya hakuna sheria, lakini cha kushangaza ni kwamba Sheikh Zayed Al Nahyan Foundation ambayo ilisema ndiyo iko na umiliki wa lile shamba ambao wanauzia African Trust University shamba wajenge university. Na shangaa walikaa Majaoni nzima wakaona shamba ni lile la Moli, lakini kuna ushamba la Hussein Deri hapa, lile walimepigwa ukuta pale, ndio uje ufike ile hospitali ya Utange, shamba kubwa sana. Hatujui Hussein Deri alizaliwa huku lini Majaoni. Title deed ya Hussein Deri inasema shamba alilonunua hapa ni eka 7, lakini aliyolipiga ukuta ni 300 plus. Kwa hivyo watu wa Mombasa, kaeni chini mujiulize, zile familia zilizotolewa katika shamba la Hussein Deri leo wako na haki gani? Leo wanaishi katika hali gani? Kama title deed ya Hussein Deri itasema ana eka 7, lakini ukija ukikuta ile imepigwa ukuta ni 300 na Karibu heka 200 na amechukua yeye. Yaani udhalimu, na ni kitu cha kusikitisha sana, mpaka unakaa ukijiuliza huyu Muhindi ama huyu Mwarabu alizaliwa lini sehemu kama hizi? Ni jambo la aibu sana na ni jambo la kusikitisha. Wagiriama, Wadigo na Mijikenda wanasaidia Waswahili kuchukua mashamba ya ndugu zao. Kaa chini ukumbuke, wewe unamsaidia mtu kumnyanyasa mtu wako, kunyanyasa kabila lako. Wewe pia umezaa. Mungu ni mlipaji. Kizazi ambacho unakiacha chako, Mungu atakiangamiza, atakitairisha. Watakuwa hawana hata mahali kwa kujificha. Endeleeni kufanya dhulma. Wacha tuone watoto wa Hussein Deri, wajukuu na nani watakuja kurithi lile shamba kwa mbwembwe. Maestate yatajengwa pale, ilhali waliozaliwa kwenye lile shamba wanakunywa uji huko wakitembea makalio wazi. Watu wa Mombasa, tuendeleeni. Sasa kitu kinachonishangaza ni kwamba hawa matycoons wa county walijua pale kwa Hussein Deri kuna shamba ambalo liko na title deed ya eka 7 na hizo zingine si zake. Mbona hawakuja kuchukua lile shamba la Hussein Deri wakamwambia hizi zingine umegrab, wacha tuchukue tujengee watu university? Ile walikuja kwa familia ambao ni wachochole, hawajasoma na ni Wagiriama, ndo wanataka kuwanyang'anya shamba, lakini mnati mwenzao, Mwarabu mwenzao, wanamwacha aendelee kuiba, lakini hawa ambao ni wachochole ndio wananyang'anywa shamba. Wamepigwa wanawake katika hilo boma, wamepigwa matiti yametoa usaha, watoto wao wamefungwa polisi. Kiembeni police station imekuwa so compromised na polisi zingine. Ni mara yangu ya kwanza Kenya kuona polisi wamesimama wakiangalia wananchi wanapigwa, yaani wanalinda watu ambao wanaumiza wananchi. Niliyaona juzi hapa Majaoni, polisi wamesimama wa Kiembeni wakiangalia wananchi wakipigwa na marungu, ukuta ukijengwa. Hakuna wasiwasi. Mungu aliyekuumba wewe ndo aliyeumba ile familia Moli. Hisabu ni moja. Waislamu ambao mnauza madawa ya kulevya kwa watoto wa watu, hii message ni yenu. Uzeni hii sumu kwa watoto wa wenzenu, na nyinyi wenu mnawaficha Ulaya, lakini kaeni mkumbuke, Mwenyezi Mungu ndo mwenye hesabu na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kulipa. Na akakutumia ibilisi kwa kukusogeza wewe karibu na dunia, ukawa mchafu mpaka hawezi tena kukutumia malaika, ila anakutumia yule yule ibilisi aje akuumbue wewe. Tunamjua aliyekuwa mkubwa wa kusupply drugs, aliyepatikana amekufa, amevuliwa nguo. Sehemu yake kubwa alikuwa anaishi Mwandoni. Nafikiri mwamjua ni nani. Inshallah Allah atatafuta adhabu nzuri sana ya kumpa yule kaka. Ni Muislamu mwenzetu, lakini hatuwezi muombea maghfira kwa sababu watoto wetu wa kike leo wanavuta unga, wanalalwa ovyo, wameshikwa na virusi vya ukimwi. Watoto wetu leo wa kiume hawawezi tena kuwa waume za watoto wetu ambao tumewazaa. Asilimia kubwa ya wanawake tuko na watoto wa kike nyumbani, lakini wallahi ni hofu ya kila mzazi, ajui mtoto wa kike wake ataolewa na nani, kwa sababu Waislamu wenzetu ambao wako katika siasa wameamua kutuharibia vizazi kwa vizazi bila kuwapatia nafasi ya kupumua. Wallahi huwa kuna makosa tunafanya, na Mwenyezi Mungu ukimfanyia makosa na ukiamua leo mimi nimejuta, anakupatia nafasi ya kutubu na njia ya kutubu. Lakini wenye kutuuzia unga kwa watoto wetu hawawapatii hata nafasi, saa zile amejuta wakampatia njia nzuri ya kujitokeza na kuanza maisha. Hakuna rehab ambayo inaweza muokoa mtoto wa Mombasa ambayo iko na madawa. Zilizokuja ni za NGO ambazo mnazijua, Mat Clinic, na wanasiasa wanakula hapo, wanahakikisha hata kama mtoto wako ameamua kuacha leo, hawezi kuacha, ataishi kwa himaya yetu. Na wakumbusha hivi Waislamu ambao mko Mombasa, mumejinawirisha kwa kuuza sumu kwa watoto wa Waislamu wenzenu, alafu mnakutana katika mikutano, Unasema mimi ndio mtoaji sadaka mkubwa na watu wangu ninaowapatia sadaka hawana hata simu ya flat screen. Munajinaki kwa kutoa sadaka kwa kutumia moto ule ule. Wallahi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kurudi. Akaeni chini mujue. Kama vile nyinyi hamutaki kupatia watoto wa watu nafasi kutoka katika janga walilojiingiza. Ajabu ni kwamba Mungu wetu ana khiana, anawapatia nyinyi nafasi ya kutubu. Alichosaidia bibi ya mwanamume aliyekuwa alikuwa akiuza drugs Mwandoni, serikali finally imemnyang'anya kila kitu, ambapo anasema alikuwa akiuza magari. Katika akaunti yake ya kuuza magari alikuwa akiweka milioni 30 kila siku. Sijui ni magari gani alikuwa anauza, alikuwa huyo mama ana bank 30 million every day. Nyumba zake amenyang'anywa, pesa zote zimechukuliwa na government. Nyumba imebakishwa ni moja ambayo ilijengwa kabla mume wao aanze kuuza unga. Inshallah, Mwenyezi Mungu ndio mwenye hisabu, lakini sisi tunavyosema sisi ni binadamu. Wallahi hisabu ni hapa hapa. Mungu atawadhalilisha kama vile mlivyodhalilisha jamii za watu. Mungu atawaanika na atawaumbua kama vile vile mnavyodhalilisha jamii za Kiislamu. Nyinyi mumeamua kubeba dunia na Mungu hatatumia ile ile dunia kuwaumbua. Kifo cha Muislamu ambaye anayepoteza watoto wa Kiislamu kwa wingi, mimi kusema la kweli huwa hakinitii uchungu. Hakinitii uchungu kabisa. Kabisa, simsikilii Muislamu ambaye anayekufa kwa kudhulumu watu. Mimi simsikilii uchungu. Na wallahi Muislamu kama yule kifo chake mimi ukiona afueni. Kifo chake kama kile usema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umetuepushia hili, tuepushie na lingine. Kwa hivyo nyinyi mnaosambaza drugs Mvita, Mwandoni, Kisauni, Likoni, nyumba twazijua huko Bondeni, Mvita, kila mahali. Hizo nyumba twazijua. Matourist wakija mko nao contact. Drugs zinauzwa Mombasa kama vile peremende. Lakini nawaambia asilimia kubwa wanauza hizi drugs ni ndugu zetu wa Kiislamu. Wanaume ambao wamevaa vikoi, wanashinda misikitini masaa 24. Sijida zao kama vitumbua vya mchele, familia zao zilizonyoka. Ukikutana na wao barabarani na wake zao wamevaa ninja na watoto wao, wallahi utasema hakuna famili nzuri kama ile. Lakini ukija ukijua katika hizo kuta wanazoishi, wanavotuharibia sisi watoto, Allah atawarudi. Na kila tunapopiga sijda, wallahi sisi hatuna cha zaidi zaidi ya kuwapiza. Tutawapiza kwa sababu hatukati tamaa. Tunajua ipo siku Mwenyezi Mungu atawaumbua, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawaumbua na atawaumbua mpaka ulimwengu wote muonekane. Munaweza nunua serikali leo, munaweza nunua mapolisi leo, munaweza ua mapolisi ambao wanataka kuwatoa, munaweza fanya kila kitu, lakini kaeni mukumbuke Mungu ambaye anawawezesha nyinyi mupate kupata upeo wa tamaa, ndio Mungu anatuwezesha sisi kuwa na subra na kutegemea majibu katika dua zetu tunazoziomba. Hakuna jambo linanitia uchungu kama kuona watoto wa wanawake wenzangu wanaumia, wanateseka, wazazi wanalea watoto manyumbani bila tegemezi la kitu chochote, sio wajukuu, sio mke wa mwana, sio matunda ya mke wako, kwa sababu kuna Muislamu ameamua kuleta wasokuwa Waislamu juu ya meza wafanye biashara ya dunia. Kuna Waislamu ambao wanajinaki kwa kutoa misaada, kutumia pesa kama zile za drugs, kuanzia riziki yao, mavazi yao, kujenga misikiti na kula. Wameweka maimamu na mashehe pia wanakula uchafu ule ule. Na ndio maana unaona mashehe wetu asilimia kubwa wote wana vitambi, wakivaa kanzu utafikiri kavaa dera. Kwa sababu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia Mwenyezi Mungu hapendi mtu mwenye kujiachia na mtu asiyejua kufunga tumbo lake. Tumbo ndiyo mwanzo wa maovu yote. Utakuza kitambi, utakula haramu wewe kama imamu wa msikiti. Utafuga tumbo, utazini. Utafuga tumbo, utakula riski ya haramu. Na ndiyo maana tunaona kuna mashehe kama yule Ambaye mnamjua, ule anashindangaliwaza na ndevu zake nyeupe kama uji wa ngano, akiwatetea wanasiasa. Wallahi ni aibu kumwona mtu amesoma Quran na amesoma vitabu vya dini, na kwa sababu hataki kubaki nyuma kwa dunia, ataka kupeleka magari, aogelee, aonekane mwanamume wa maana, yuko radhi akae juu ya meza na watu wanaoharibu umma, watu wakati wa mitume ambao waliwaweka kando. Sisi dunia sasa ndio tunawapokea. Wanawake wamejaa king'orani wa Kiislamu, na yule mwanamke yuko Chuda, na wengine wanauza watoto wetu wa Kiislamu kwa wanasiasa, kwa sababu watoto wetu, dunia imebadilika, basi watoto wetu wanauzwa kwa shilingi mbili mbili, wa kiume na wa kike. Unga unaingia ndani ya majumba ukitoka, na ni wanawake ambao wako katika dini ya Kiislamu, wako ndani, jina la Mtume limewajaa mdomoni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wallahi ni aibu. Laiti kama mashehe, maimamu wangefata funzo la Mungu na wakaacha tamaa, wallahi tungekuwa na kitu kidogo cha kutegemea. Lakini baadhi ya mashehe wetu na maimamu wetu ni wanasiasa wanaoipenda dunia kupita kiasi, na wako radhi wafanye kila kitu kumfahirisha na kumuhifadhi mwanasiasa, lakini hawataki kufa katika njia ya haki. Wallahi ni kitu cha aibu sana. Na ndiyo maana mimi unakuta kwa ufahamu ambao nimewajua watu wengi walio katika dini, sio wote, kidogo tu, like a tips of an iceberg. Ndio maana unaona mimi imani yangu kwa mashehe na maulamaa wa Kenya, nafsi yangu imetoka, kwa sababu wengi nimewa research, wengi nawajua. Wallahi hawa watu, asilimia kubwa ya maimamu wetu na mashehe wetu na maskola wetu, they are so compromised in the government issues, corruption and everything. Mimi imani imenitoka kwao, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu awageuze na waoneshe njia, kwa sababu Waislamu hatuwezi katia Waislamu wenzetu tamaa, lakini ni jambo la aibu. Tuendeleeni kustiri Waislamu wetu wenye mabaya katika culture ya Waislamu ustiriana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.